Na mtazamaji wa taarifa.com, habari za wakati popote pale ulipo, ni kusihi tuendelee kutazama taarifa.com. Leo hii kama unavyofahamu habari ya mjini ni Royal Tour. Royal Tour, jambo la mama tunasema ni jambo la watu sote. Leo hii vijana mkoani Dodoma wameamua kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika swala zima la kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama vijana wameamua sasa kumsapoti kwa njia mbalimbali, na leo hii wana safari ya kuelekea Kondoa. Nini wanachoenda kukifanya Kondoa? Tunakwenda kuwatazama moja kwa moja wakiwa ndani ya gari lao maalum kwa ajili ya kwenda kumsapoti mama jambo lake ndani ya wilaya ya Kondoa. Na mtazamaji wa taarifa.com, kama unavyoona hawa ni vijana wanaotoka mkoani Dodoma, wameamua kuungana na mama katika jambo lake la Royal Tour. Hakika jambo la mama ni la watu wote, na mama anapofanya kitu lazima kila mmoja kama vijana na Watanzania kwa ujumla waweze kumuunga mkono. Na hapa kama unavyoona ni viongozi mbalimbali, lakini wapo vijana ambao wana shughuli zao, lakini wakasema ngoja moja kwa moja na sisi kama mama kaamua kwenda huku na huku, kwa nini sisi tusiende Kondoa? Niko na kiongozi hapa mkuu wa msafara, yeye ataweza kunieleza Kondoa anaenda kufanya nini, lakini nini dhumuni la kwenda huko na kwa nini wamechagua wilaya hiyo ya Kondoa, kwa nini sio wilaya zingine? Habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza hongera kwa jambo hili.
Asante sana, mshukuru Mungu. Asante sana.
Wazo hili la kuungana na mama kwenda Kondoa mmelitoa wapi?
Sisi kama jamii mpya kwamba harakati yetu sisi ni kumsupport Mheshimiwa Rais kwa kila hatua anayoifanya ya kiserikali, ya kimaendeleo na kiuchumi. Kwa hiyo alipokuja na hili wazo la Royal Tour, kwa kama sisi wadau ambao tumeonyesha kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine, tukaona basi hili pia ni jambo letu sisi, jambo la mama ni jambo letu sisi. Kwa maana yake kama jamii mpya tukasema sasa kuna haja ya kwenda kuonyesha wana Dodoma lakini pia Watanzania kwamba Dodoma tuna vivutio vingi. Unajua wengi huwa wanaamini kwamba Dodoma hatuna vivutio, lakini tuna vivutio vingi. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuende Kondoa. Lengo la kwenda Kondoa kuweza kuonyesha kwamba utalii wetu upo kule, kuna masuala ya malikale ambayo ni michoro ya kale ambayo zaidi ya miaka 6,000 imepita yuko pale Kondoa, mpaka leo bado michoro haijapita. Kwa hiyo tunaenda kule Kondoa kwenda kumsupport Mheshimiwa Rais, lakini pia kuonyesha Watanzania kwamba kuna Dodoma kuna vivutio vya kutosha na tunakaribisha sana je mkoani Dodoma.
Okay, mkifika Kondoa shughuli gani mtazifanya huko?
Mbali na kutembelea, kwanza tutafika kwa ofisini kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ingawa pamoja kwamba ana changamoto hapa na pale, lakini tumeshakubaliana kwamba tutafika ofisini kwake tuweze kuonana naye, na baada hapo tutaenda kutembelea maeneo ya michoro, lakini pia tutawasalimia wanakondoa na kuwafikishia ujumbe kwamba nini ambacho mama Mheshimiwa Rais anakifanya. Kwa kama wana Dodoma na Tanzania lazima tumuunge mkono. Unajua ile tour tunapozungumzia hii inagusa uchumi wa taifa kwa ujumla, lakini pia inagusa uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu mtalii anapotoka nchini kwake kuja Tanzania, kwanza atakata visa, ambayo kitu ambacho kitahitaji gharama. Akifika airport itahitaji apate usafiri, itambidi alipie gharama ya usafiri ambayo itamhusu mwananchi wa kawaida. Akitoka pale ataenda kukaa hotelini. Hotelini atalipia pesa ya kulala pale hotelini ambayo anafanyaje, analeta uchumi kwa ule mwenye hoteli. Atakula chakula vivyo hivyo, kwa atapokula kile chakula kimenunuliwa, kuna mchicha ambao utakutoka kwa mama ambaye anauza mboga mboga, kuna kuku ambao kuna mtu mfugaji, kuna nyama ambayo ni mfugaji. Kwa hiyo unaona kwamba uchumi ule umetembea. Alafu baada ya hapo ataenda kutembea kituo au kivutio chochote nchini ambacho tena ile pato linaingia kwenye taifa moja kwa moja. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo utalii huu unagusa uchumi wa taifa moja kwa moja, lakini unagusa kipato cha mtu mmoja mmoja, ambapo watu wengi hawaamini, katika macho ya kawaida hawawezi kuiona, lakini sisi kama jamii mpya tunaenda kuwadhihirishia kwamba uchumi huu au tour hii ya Mheshimiwa Rais ina tija kubwa kwa taifa. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono kwa namna moja au nyingine mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Nini ushauri wako kwa vijana na Watanzania kwa ujumla?
Ushauri ambao nataka tufanye kwa vijana na Tanzania kwa ujumla, kwanza ni kuunga jitihada zote za Mheshimiwa Rais. Tumesema kwamba vijana mjini wanasema mama anaupiga mwingi kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya michezo, kwenye sekta ya uchumi, kila sehemu mama mheshimiwa anafanya, anaonyesha kila kwa muda mfupi ndani ya mwaka mmoja ameonyesha namna gani ambavyo dira yake kama Mheshimiwa Rais anajaribu kuionyesha kuleta maendeleo kwa namna moja au nyingine. Kwa kiasi kikubwa tunaona yale mawazo ambayo tulikuwa tunajaribu kuyafikiria, lakini sasa mama ameweza kuyaonyesha kwamba Anaweza akatuletea maendeleo kwa kiasi kikubwa kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwenye uchumi wa taifa, kwenye elimu umeona elimu bure ametoa kule, kwenye afya umeona ameweza kujenga vituo vya afya kadha wa kadha, kwenye barabara umeona barabara zinaendelea kunani, lakini mbaya zaidi Dodoma ameendelea kutupa heshima kubwa zaidi. Mbali na kuwa makao makuu, ametoa zaidi ya bilioni 300 kwa ajili ya kutengeneza makao makuu na kustawisha mji wa Dodoma, kule mji mkuu wa Mtumba, barabara za Ring Road hapa Dodoma. Kwa zote hizo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kwa kwetu sisi kama Dodoma na Watanzania tunasema lazima tumsupport Mheshimiwa Rais kwa hatua kubwa ya maendeleo ambayo analetea nchini.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Bakari Mohamed, ni katibu wa Jamii Mpya Dodoma.
Nini kimekuvutia mpaka kwenda Kondoa?
Dodoma tumeamua kuchagua sehemu ya Kondoa kwa sababu tunatamani kuonesha kitu gani kipo ndani ya mkoa wetu, na tukaona tusitoke nje ya mkoa wetu. Kwa hiyo hii Royal Tour inabebwa na kila mkoa, kila mkoa na sehemu zao za kwenda, na sisi Dodoma tukaamua tuende Kondoa kwa sababu Kondoa kama tunavyojua kuna mambo mengi mazuri ambayo yanapatikana kule kama kwenye michoro, lakini pamoja na chemchemu ambayo ina maji moto pia zipo kule. Kwa hiyo tumefanya hivyo ili kuwahamasisha watu wengine pia waweze kufika katika vivutio mbalimbali katika mikoa.
Ulipopata taarifa au mlipokaa na kuwaza kwamba mnaenda Kondoa, kuna safari nyingine baada ya kutoka Kondoa?
Ndio, kama Jamii Mpya ambao kazi yetu ni kusapoti harakati mbalimbali anazozifanya Mheshimiwa Rais, baada ya Royal Tour, maana yake tunaamini kuna kitu cha kukifanya baada ya hapa. Na kama hapa ilipo haitoshi kwamba tunaenda Kondoa, tukirudi jioni kesho Jumapili kuna Dodoma Royal Marathon ambayo inafanyika hapa, na kimsingi sisi wanajamii mpya tayari tutashiriki katika zoezi hilo, lakini pia kuna uzinduzi wa filamu ambao utaonyeshwa hapa Dodoma kwetu katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention, na sisi pia tutashiriki. Hiyo yote ni katika safari nzima ya Royal Tour katika kumsapoti Mheshimiwa Rais. Lakini baada ya hapo kama Jamii Mpya tuna mambo mengi ya kuyafanya kwa kufuata watu wenzetu ambao ni taifa mpaka mkoa. Kuna vitu vingi ambavyo tunategemea wananchi wataviona kupitia Jamii Mpya movement ya Mama Yangu Nchi Yangu.
Wewe ni miongoni mwa kikundi hiki cha Jamii Mpya.
Yes, mimi naitwa Madamu Aksa John David. Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa Jamii Mpya Dodoma. Tupo katika safari ya kwenda Kondoa kwa ajili ya kampeni ya Royal Tour ya mama yetu Mheshimiwa Rais. Tunamuunga mkono, kwa hiyo tumeamua sisi kama wana Dodoma tukaonyeshe na sisi Dodoma kuna nini, kuna vivutio gani vya utalii. Kwa hiyo tutaenda kwenye michoro ya mapangoni ya Kondoa, lakini pia kwenye chemchemu ya maji ya moto, tuwaonyeshe Watanzania, tuonyeshe ulimwengu kwamba Dodoma vipo vivutio vya utalii.
Kuna wakina mama wengi ambao ni mama ntilie wanafanya shughuli ndogo ndogo. Hao mnawafikieje sasa nyie kama Jamii Mpya?
Sisi kama Jamii Mpya tunawaambia wananchi wote, ukiachana na wao mama ntilie, swala la mama ni swala letu, wawe na imani na mama, kuna mambo mazuri sana atayafanya kwao. Kwa hiyo tunatakiwa tumuunge mkono rais wetu, anatuazia mema mengi. Kwa hiyo wawe watulivu, mambo mazuri yanakuja kutoka kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Farida Msuya, ni mwenyeji wa Dodoma, lakini vile vile ni mwandaaji wa shughuli nzima za hizi tours.
Okay, wewe ni mwandaaji. Naona kweli una furaha. Tuambie safari zako hizi za tour huwa unaziandaa vipi?
Huwa nafanya kwanza research, kupata gharama za kuingia kule hifadhini na gharama zote, lakini vile vile nafanya kazi na kampuni. Kuna kampuni ambazo naingia nazo mkataba, nafanya nazo kazi. Kwa hiyo nikishapata hizo gharama, basi huwa naanza kuhamasisha watu kwa ajili ya hizo safari. Mwaka jana mwezi wa 6 tulienda Mikumi, tukafanikiwa pale Mikumi mwezi wa 6, lakini mwezi wa 10 pia tulifanikiwa kwenda Ruaha chini ya udhamini wa Mheshimiwa mbunge wetu hapa Dodoma Jiji, Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Kwa hiyo Mavunde, kwa hiyo nataka uniambie safari hii ya kwenda Kondoa umeiratibu wewe?
Hapana, safari hii sijairatibu mimi. Safari hii ipo chini ya uongozi wa Mama Yangu Nchi Yangu wa hiki kikundi cha Jamii Mpya.
Okay, baada ya kutoka Kondoa labda kuna safari nyingine ambazo umeziandaa?
Mimi kama mimi nimeandaa safari yangu ya Serengeti na Ngorongoro, hizo zitakuwa mbuga mbili. Tutafanya hiyo safari mwezi wa 7 tarehe 1 mpaka tarehe 4. Ni safari ya siku 4 na Kosti yake itakuwa ni 360,000, lakini vile vile katika hiyo 360,000 utapata chakula, utapata maradhi, utapata kila kitu katika hiyo kosti ya 360,000.
Kwa majina anaitwa Bahati Edson Matola, ni mama kutoka Dodoma ambaye kwa kweli kwa safari hii ya kwenda Kondoa nimefurahi sana. Wito wangu ni kwamba kina mama tujitokeze kwa wingi kumuunga mkono mama yetu Hassan Samia Suluhu ili tuweze kujitokeza katika mambo mbalimbali ambayo ameibua kwa upande wa utalii. Hivi safari hii tunaelekea Kondoa kwa ajili kama walivyoongea wenzangu kwamba ni sehemu ambayo kuna vivutio katika mkoa wetu wa Dodoma. Hivyo nawakaribisha sana pia kina mama kwa kesho tushiriki marathon ili tuweze kwa pamoja na rais wetu.
Okay, naitwa Gideon Lesilwa, ni mweka hazina wa Jamii Mpya mkoa wa Dodoma. Mimi kama mwazini natoa pongezi kwa uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Dodoma kwa kutupa sapoti kwenye hii safari yetu ya Royal Tour kuelekea Kondoa, ikiwa ni hatua ya kumuunga Mheshimiwa Rais katika Royal Tour aliyoizindua Marekani. Lakini kwa sisi mkoa wa Dodoma tumejipanga kwenda Kondoa ili tukaonyesha vivutio vya utalii vinavyopatikana Kondoa kama michoro ya mapangoni, kisima ambacho kina maji ambayo ni ya asili kabisa mazuri, na vivutio vingine ambavyo vinapatikana wilaya ya Kondoa.
Na mtazamaji wa taarifa.com, kama umetoka kuwasikia, hawa ni Jamii Mpya ya Dodoma ambao wameandaa safari ya kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan katika jambo lake la Royal Tour. Hakika wanaelekea Kondoa. Kondoa kama unavyofahamu ni eneo la kihistoria ambao kuna vituo vingi vya utalii ndani ya mkoa wa Dodoma, ikiwemo Kondoa Irangi, lakini vile vile Chemchemu, ambapo kule utaona maji yanabubujika muda wote yanachemka. Leo utajiona mambo mengi. Sisi kama taarifa.com hatuna la ziada, tunatakia tu safari njema. Jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga.